Mwenyekiti wa Bodi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Kingu amesema REA ina jukumu kubwa la kuhakikisha watu milioni 45 ambao wanakadiriwa kuishi vijijini wanafikiwa na huduma muhimu kama serikali ilivyoelekeza. Meja Jenerali Jacob ametoa maelekezo hayo akiwa katika banda la maonesho REA ambapo alijionea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wakala hao.
Karibu visiwa tulivyovibakiza ni kama 36.
36.
36 tu ambavyo vinakalika kwa na binadamu, ambavyo na venyewe tuna mpango wa kupeleka kupitia uko. Kwanza kuna mradi wa RBF3 utakaokuja, lakini result based financing, lakini tuna mradi wa standalone solar home systems wa mifumo kama hiyo hapo.
Result based. Maanake, Okay.
Kwa mfano kama kuna mfumo ambao tumeutengeneza pale ambao tutalenga kufikisha kwenye visiwa ambavyo bado kabisa havijafikiwa na umeme, na ni mradi ambao utaanza hivi karibuni. Tuta exhaust kwa maeneo yote ambayo yatakuwa hayafikiwi na gridi, lakini tunaweza tukawekea walau.
Swala la elimu ni la msingi, na ili taarifa hizi ziweze kuwafikia wananchi, hakika tunahitaji, limezungumzwa sana na kwamba kweli Wakala wa Nishati Vijijini, kwa mfano kwenye upande wa ufikishaji umeme vijijini, tuna kila haja ya kufanya nini, ya kujitangaza, kuwafikishia taarifa wananchi, lakini hatujachelewa, tunakwenda kwa sababu vijiji karibia tunamaliza, lakini kuna vitongoji ambavyo vipo. Kwa hiyo tutatakiwa sana kusambaa na kwenda huko vijijini, wilayani, na kushirikiana na mamlaka za huko wilayani ili jambo hili, kwa sababu ni swala ambalo lina usalama wa kitaifa, national security interest. Kwa hiyo sababu energy security ni swala la kiusalama vile vile, kama vile swala la chakula, swala la afya, la dawa, swala la elimu. Kwa hiyo ni lazima lifike kwa wananchi. Kwa kuna kila sababu ya kufanya kazi kubwa. Hapa mmeanza, sasa utakwenda kijijini. Yeah.
Amesema mpaka sasa tayari asilimia 97 ya vijiji vimefikiwa na umeme.
Milioni 45 kati ya 62 milioni, as we are talking now. Kwa hiyo ni kundi kubwa hili la watu.
Ni kundi kubwa
Ili wapate hii taarifa lazima tuwawezeshe, tuwape taarifa, tuwape hiyo elimu.
kabisa kabisa kabisa, sawa sawa, yeah.
Basi na ndio hiyo inatutofautisha na TANESCO.
Kwa hiyo kabisa
Hiyo ndio inatofautisha Wakala wa Nishati Vijijini na TANESCO, au REA na TANESCO, ndio hiyo inatofautisha.
ndio inayotofautisha,
REA ni Rural Energy Agency, Wakala wa Nishati Vijijini, tofauti na TANESCO. TANESCO ni electrification, ni Tanzania National Electric Company, ni umeme tu wao.
yeah.
Lakini REA ni nishati, na nishati ni umeme, mafuta, gesi kwa vijijini.
Kabisa.
Sasa na nishati safi kama hii ya sasa hivi ya kupikia. Kwa hiyo
Sawa, pamoja na ndio
bado tunatakiwa tusonge mbele kwenye hii.
kwenye hili
Deusdedit Malulu ni mhandisi mwandamizi REA, anaeleza namna wamejipanga kuhakikisha wanatekeleza jukumu la kufikisha vituo vya mafuta vijijini.
katika banda hili la Wakala wa Nishati Vijijini hapa katika maonyesho ya Sabasaba tumeleta habari ya kupatikana kwa mkopo ambao utakuwa na masharti nafuu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kuanzia mtu binafsi, makampuni, vikundi. Sasa tukaonelea kwamba kuna haja ya kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia wananchi waweze kupata mkopo ambao una masharti nafuu ili waweze kujenga vituo hivi. Kwa hiyo mkopo huu utakuwa ni kwa ajili ya kujenga vituo vya mafuta kama nilivyosema, na mkopaji anaweza akakopa mpaka milioni 75. Mpaka milioni 75 maana yake ni kwamba inaweza ikawa less, inategemeana na design ya plant, yaani design ya kituo chenyewe, kwa sababu alimradi tu amekizi vile vigezo ambavyo tumeviweka. Kwa hiyo ni mpaka milioni 75 na inaweza ikawa ni less. Lakini mkopo huu utarudishwa kwa riba ya 5% kila mwaka. Sasa itategemea na miaka ambayo utakuwa umesema kwamba utarudisha mkopo huo. Lakini tofauti na hapo pia ni kwamba Huu mkopo baada ya kuwa umekopa utaanza kurudisha baada ya mwaka mmoja. Tunashumu kwamba ndani ya mwaka mmoja huo mkopaji atakuwa ameshafanya huo ujenzi wa kituo. Kwa hiyo sasa baada ya huo mwaka manake anaweza kuanza kufanya biashara na kuweza kumudu yale marejesho. Lakini sivyo tu, ni kwamba dhamana ya mkopo huu inaweza ikawa kituo chenyewe. Hatujakataza kwamba mtu anaweza akaja na dhamana yake, lakini pia tumesema kwamba hata yule ambaye hana dhamana aweze kukopa. Kwa hiyo mojawapo ya dhamana ambayo inaweza kutumika ni kituo chenyewe pamoja na ardhi ambayo sasa ilikuwa ni mali ya kwake. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba hiyo ndio inaweza ikawa ni dhamana. Kwa hiyo mtu asiogope kuja kuangalia namna ya kuweza kukopa mkopo huu kwa maana ya kwamba hana dhamana. Dhamana inaweza ikawa mkopo wenyewe. Kwa hiyo tuzidi kuwakaribisha watu waweze kuja kupata habari zaidi kuhusu mkopo huu ambao ni fursa muhimu kwa ajili ya maendeleo ya maeneo ya vijijini na hasa upatikanaji wa nishati, hasa hii nishati ya mafuta. Mkopo huu tumeuanza mapema mwaka huu na mpaka sasa hivi tuna wadau ambao tuko katika hatua za mwisho za kusaini mikataba ya mikopo. Lakini mwitikio ni mkubwa kwa sababu tangu tumetangaza fursa hii waombaji wamekuwa ni wengi na mpaka sasa hivi tuna waombaji zaidi ya 100 ambao wanasubiri tujaribu kuevaluate hizo applications zao. Kwa hiyo na hata hapa Sabasaba tunaona kabisa mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja wanaposikia habari hii wanaona kabisa kwamba ni fursa na naamini kwamba mwitikio utazidi kuwa mkubwa zaidi.
Wakala wa Nishati Vijijini REA ulianzishwa kwa sheria ya nishati vijijini namba 8 ya mwaka 2005 na kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake mwezi Oktoba 2007. Lakini pia Wakala wa Nishati Vijijini unatekeleza sera ya taifa ya nishati ya mwaka 2015, ambapo awali wakala ulikuwa unatekeleza sera ya taifa ya nishati ya mwaka 2003 iliyokuwepo wakati wa kuanzishwa kwake. Mimi ni Zaituni Mkwama kwa niaba ya Franki Bulilo kutoka Sabasaba jijini Dar es Salaam.